Somo la kutembea na Yesu. Kama mwanafunzi wa Yesu, ukubali kutembea na Yesu. Usipotembea na Yesu kuna hasara zake. Siwezi kusema kuna hasara zake, kuna faida zake, ni hasara. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna hasara zake. Ukitembea na Yesu kuna faida zake. Na ndio maana neno linasema kwamba uliona wapi mama akamsahau mtoto wa tumbo lake? Lakini Mungu akasema, lakini nyinyi mwaweza, mimi sitaweza. Basi tufungue kitabu hiki cha Mwanzo 17. Mwanzo 17 na mstari ule wa kwanza tusome mpaka 7. Kama hujapata nasoma mimi. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 9, miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. 2 anasemaje? Anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. 3 anasema Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi ni agano langu nimekufanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. 5 Wala njia zako, anasema wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. 7 Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu anasema na mimi. Mwambie Mungu anasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamuona Mungu akizungumza na Abrahamu. Na Abrahamu sio kwamba alikuwa sio mcha Mungu, alikuwa ni mcha Mungu anayemtegemea Mungu siku zote za maisha yake. Lakini Mungu alipotazama akaona Abrahamu bado hajakamilika, akaona bado kuna madoa, akaona bado kwenye maisha yake hajatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona huyo mtu, ngoja nimwambie ule ukweli. Haleluya, wana wa Mungu. Anasema nami nitalifanya agano langu kati ya mimi na wewe. Kwanza nisome hii namba 1. Anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Na inatokea utakuta asilimia Mungu anasema na watu, ile sehemu ambayo Mungu hataki aenende kama Bwana anazungumza naye, lakini anaufanya moyo wake kuwa mgumu.
Hawezi kutengeneza, hawezi kuhojiana na Mungu. Lakini hapa tunamuona Abraham. Biblia inasema alipoongea na Mungu akaanguka kifudifudi. Alipoambiwa tu kwamba uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nyakati tulizo nazo kanisa la Bwana, tunatakiwa katika maisha yetu tujipeleleze. Jiulizage saa zingine kwamba Mungu, ina maana nipo katika wale uliowateua. Ukisoma maandiko yanasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwamba sijui kama unaweza ukatokea nafasi hii ya kumuuliza Mungu kwamba Bwana, hivi ninafaa mbele zako? Au Bwana, jina langu limeandikwa? Wenzetu waliotutangulia walikuwa na akili. Kama huyu mmoja aliyesema, Bwana, nifanye nini ili niweze kuingia katika ufalme wako? Bwana akamtazama Yesu akaona kweli ana mapungufu. Akamwambia, mheshimu baba yako na mama yako, fanya hivi na hivi. Akasema yote nimemaliza. Akasema kweli na mimi ninaamini, lakini umesalia na moja tu, kauza ulivyo navyo wape maskini. Moyoni mwake kukalia fyu, akakuta kweli amebarikiwa, na katika vitu alivyo navyo hawezi akatoa, hawezi kumpa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kilichosalia kwa huyo mtu. Yawezekana na wewe kuna jambo limesalia, Bwana anataka tengeneza. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Tunataka twende mbinguni, tunataka tukamuone Yesu. Lazima tuwe wakamilifu. Mwenzetu neno linasema alianguka kifudifudi, hakuweza kujibizana na Mungu, akaogopa ile sauti tu. Lakini nyakati hizi mtu anajifanyia dhambi anavyotaka. Bwana hata angesema, hata Roho Mtakatifu angezungumza, anaufanya moyo wake kuwa mgumu. Hawezi kurekebisha, hawezi kutengeneza. Nasema wana wa Mungu, hatuwezi kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kumuona Mungu. Na sauti yetu ni mchungaji. Mara nyingi mchungaji anaongea na Mungu, anampa ya kusema. Na haja ya Mungu anasema na mtu mmoja, hasemi na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu, naongea na mtu. Bwana anazungumza na mtu mmoja, hasemagi na watu wote. Ukisoma habari za Bwana Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake, anasema kila atakaye kunifuata jikane mwenyewe, kisha ubebe msalaba wake anifuate kila siku. Hakusema kila wanaojikana wanifuate. Ai jamani, Bwana anasema na mtu huyu mmoja. Amina, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tupo wengi. Watumishi wa Mungu wengine wanasema unashika spedi. Unasema yawezekana mchungaji Teddy alichoongea angekwepo Mama Flora. Hey. Angekwepo John, ndivyo alivyo. Hapana. Bwana anasema na mtu, anasema na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ziko dhambi zingine ambazo Mungu anasema na mtu alafu anakagairi. Ukisoma habari za mwanzo kule kwa Kaini, Mungu anasema na Kaini, anasema lakini iko dhambi na kuotea, ungalitubu uahirishe. Aliufanya moyo wake kuwa mgumu, naye akatendeka. Hata sisi mbele za Mungu usijifanye wewe ni mtakatifu siku zote. Papo leo ni wa kuomba msamaha na kusema Mungu nikumbuke, fanya kuwa mpya, nitakase Yesu, nina haja na wewe. Mimi si mwenye haki, sio kama wale Mafarisayo waliosema mimi nafunga kwa wiki mara mbili. Mwingine akasema sisitahili hata kufunua kichwa changu, nikatazama uso wako, mimi ni mwenye dhambi. Bwana akakubaliana na huyo mtu. Haleluya.
Haleluya kanisa. Naongea na mtu. Naongea na mtu, wana wa Mungu. Tengeneza. Yesu karibu anarudi. Tuko kwenye wakati mgumu. Tengeneza kanisa la Bwana. Bwana akisema na wewe usiufanye moyo kuwa mgumu kwenye moyo wako. Haleluya. Haleluya. Tumesoma hapa. Mwalimu anazungumza. Anasemaje? Anasema hapa tumejifunza. Mwalimu anasema siri tano za kutembea na nani? Na Yesu. Ndio tumesoma hapo mwanzo. Kwamba kutoka kwenye tabia ya asili. Tunazo tabia za asili ndogo ndogo. Tunazo tabia za asili. Watu zinawafuatilia. Kike mkoji ndani na ni Wasukuma wameokoka. Lakini tule tuasili hawajaacha. Wanaenda nato. Nasema hapana mayo. Hapana, sisi tunakataa. Haya tusifanyage. Sisi wanayakataa haya. Samahani kama upo Msukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe ninayesema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba Mungu hapendi tutabia tudogo tudogo ambacho tunatufuatilia toka manyumbani kwetu. Kwamba lazima tubadilike kama kanisa la Mungu. Saa hizi tumekuwa ni Waebrania. Tumekuwa ni wana wa Mungu. Tule tutabia tunatuacha, tunaanza na ukoo wa Yesu Kristo. Na saa zote ni kujipeleleza kwamba Mungu, mimi nikoje mbele zako? Nataka nipone. Utakuta saa zingine baba yako alikuwa mkali, ile roho bado inakusumbua. Unataka uache, unashindwa. Hivi hivi haiwezekani mpaka uingie kwenye magoti. Mwambie Bwana niondolee. Hali hii sitaki. Unatamani, unakuwa tu umechukia haraka mke wako, yani anakosa na raha, anasema sasa huyu baba si sasa nimnyenyekeeje? Hey. Kila hata watoto wanaogopa, wanasema hey, hapa akija Mwafirombe hapa baba mama patakuwa padogo. Haraka muwai kulala. Baba akija hapa, kumbe watoto wetu wanataka wajifunze asili mpya ambazo Yesu ametupa. Amina. Ni kucheka wakati wote, kufurahi ndani ya nyumba. Haleluya. Lazima tuzikatae. Yawezekana mimi nimetoka, naweza kusema mimi sio mfano. Baba yangu alikuwa na mitara. Alikuwa na mitara. Mama nyumba yangu ndiyo kubwa, ilikuwepo na nyumba ya pili. Na baba yangu alikuwa napiga wanawake. Oh. Nikasema hapa mimi nisingekuwa wa mwisho ningempiga baba. Kunipigia mama. Mama yangu alikuwa mwembamba hata kwenye kiganja ajai. Watu walikuwa wanasema sio mama. Hata kwenye kiganja ajai. Akikakanyanyua hivi kana kwenda pup. Naangalia. Sasa mimi mwili nimechukua kwa baba. Ningesema mimi nangenizaa wa kwanza ningeona nampiga baba huyo. Ananipigia mama. Sasa utoto. Baadaye nikasema Mungu usije ukanipa mwanaume kama huyu. Sitaki. Mimi sitaki mwanaume kama baba yangu, simtaki. Wewe Mungu anasikia ndugu yangu. Kile unachotamka, huyu baba wa mbinguni ananukuu, ana rekodi. Nakwambia Yesu wetu ni mzuri. Na kuna maombi mabaya, kuna maombi mazuri. Wao usiseme naomba haya bra bra, Mungu asikii, na anasikia na ananukuu na anakutendea vile vile ulivyoomba. Siku moja niliomba maombi mabovu. Mtoto akawa maututi. Siwezi. Mgonjwa. Mwenyewe nilitoka kujifungua mna mwezi mmoja, mtoto hata damu mwilini haipo, ninasikia kizunguzungu. Hey. Niliondoka kwenda Seventh Day, sijui kama mnaijua. Mnaijua? Kutoka Yunga.
Nikapanda aisi nikashuka ile barabara ya Isanga, nilipandisha kama malaika amenibeba. Mtoto nafanya nimefunga. Shangaa mwanamke usiyekuwa na uchungu unalala. Wanawake hatulalagi, tulalagi, wache wa baba walale. Sangine naweza kumwambia mume wangu, wewe ana kiroho, analala aombe, hata kuomba aombe, anakukutafutia hela akuombe wewe. Yaani wewe muombe yake. Mungu mtie nguvu huyu baba. Wengine mpaka wanawachukia, anasema hamki hata kwamba nisaidie mtoto kusaidie, huo ni mzigo wapya. Tulipewa zamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli wanachoka. Mimi siku moja nikamwamsha mume wangu, baba mtoto amezidiwa, njoo tuombe. Nikakuta nasema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Haya, mshike. Katika jina la Yesu, Yesu. Nikamchukua mtoto. Shika. Nikasema ewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia mwanangu, nakataa mauti. Sasa wewe unaweza kusema mume wako hayuko kiroho, yuko kiroho, amechoka. Mpaka saa zingine unamchukia kwamba hayuko kiroho, yuko kiroho kukuzidi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akasema ametupa zamana, amesema mwanamke atamlinda mume wake. Wewe unafikiri kulinda kwa namna gani? Umepewa kazi, uoshe suruali, upige pasi, pike chakula, akaoge. Wengine hata kupiga pasi hamupigi pasi nguo za waume zenu. Utafikiri nguo zinatafuna ng'ombe. Alafu wanasema mume wangu yule vile. Anasema yeye hana mikono. Wewe unasema hana mikono, mume wako alikuoa ili ufanyeje? Lazima kazi zako. Mmoja akasema Teddy, hapo umenionea. Kweli kazi nalemewa. Mtoto na mimba nabeba mwenyewe, nazaa mwenyewe, tena nafua nguo za watoto mwenyewe, yeye anisaidiagi. Naosha watoto, na yeye nikampashie maji nipeleke bafuni, niseme baba kaoge. Mimi kweli peke yangu. Nikasema ndio kazi tuliyoajiriwa. Lazima hao watu wapeleke mbinguni. Sasa wenyewe watusaidie hata kuogesha mtoto. Aogeshe mtoto ndio aliyopewa kazi hiyo. Akikuogeshea usiseme siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siri yako. Huyo mwanaume inabidi upepelea. Mwambie asante Mungu kunipa mwanaume kama huyu. Amina wana wa Mungu. Na akina Mwafirombe wanatutesa. Kweli nakuta mikazi yote na kuangukia, hafagi hata uwanja. Yeye yuko busy. Hasaidii hata moja, japo siwezi kumwambia lakini nitakuta hafanyi. Sasa nifanyeje? Nimeolewa. Maana alisema atanipa, atampa msaidizi ambaye ni mimi sasa. Yeye kazi kutafuta, mimi kazi za ndani nimsaidie. Akaona hawezi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama nyanja zote ili shetani asiweze kupenya. Na hatari ndoa robo tatu zikashindwa, robo ikaenda mbinguni. Na wababa wasisumbue wanawake, maana sisi kuolewa hatuwezi. Hatuwezi. Wewe niambie sura kama hii inalia peke yake. Utafikiri wanasema wamekufa tukuyu, kumbe amani tu. Nianze tu kumchezea Mwakatoga, nitaolewa mimi? Hamna. Wewe hata uzae mara moja, maziwa yanasema mimi mbinguni nimechoka, siendi. Mimi siendi. Unaanza kusema wewe lazima uende. Jamaa tunasema mwanamke oga, usiwe mchafu. Oga. Mwanaume kuangalia kute bado ni janki. Oga, pendeza, vaa vizuri hata kama upo nyumbani. Aseme huyu ni Mama Noah. Au samahani kama umo Mama Noah, mimi Mama Noah. Aseme huyu ni Mama Noah. Au ni nani huyu? Sema ndio mimi baba. Tena nimekukumbuka. Nakupenda. Ni mimi, mwingine hayupo. Hata hivyo uliondoka na nimekukumbuka baba. Simu mara kwa mara. Mpaka sehemu inanichosha, nasema nimchoshe nani? Bila wewe mimi silali usingizi.
Walisema wakati wa uchumba, saa hizi ndio basi. Kameshatoka, hakuna cha kutoka mpaka twende kaburini. Haleluya. Haleluya. We ndugu yangu wewe, fanya ujira tumepewa na Mungu. Umepewa na Mungu. Nimekuambia piga pasi, osha nguo za mume wako. Sio kwamba malize zote ndio useme. Aseme mama, ungenioshea nguo mle zimeisha zote. Wewe sio mwanamke wewe. Aha, kumbe nakuangalia huko. Nasema wewe sio mwanamke. Kama mwanaume mpaka anachafua nguo zote anasema mama, zimeniishia, ungenioshea hata hii. We fuaga nguo ni kazi uliyoajiriwa. Tena ukiosha, kaa, piga pasi, panga kwenye begi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakukumbuka. Haleluya. Unamfanya mume wako azeeke. Unamfanya mume wako aondoke haraka. Na wanaume hawataki kelele, wanakufaga haraka. Utakuwa mjane. Wanaume wanachukia kelele. Mimi wakati mwinjilisti, sio kwamba nilikuwa namsema vibaya mume wangu, nilikuwa nasema sauti ya kiinjilisti. Nilikuwa nasema sasa mbona niambia ukali? Unaniambia ukali sasa mimi nataka kunipiga. Hapana baba, nilikuwa nasema tu. Nikaanza kuiombea sauti. Nikasema Mungu nikumbuke. Niseme kama anavyotaka yeye. Hawa watu wanataka sauti nyororo. Na ndio maana Mungu alitupa kasauti kadogo kanyororo. Ile sauti kali sio yako, kataa. Haleluya. Haleluya. Hawa wababa tumepewa zamana, wanataka watiwe moyo, wanataka waletewe pipi, wanataka waletewe kitumbua, wanataka waletewe zile chokoleti, wanataka waletewe hata cha ovyo ovyo. Wenyewe wanakubali, ndio maana hata hawa walikula tunda. Wao wanakubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nasema na mtu. Naongea na mtu. Nimesema hata tena hapa wababa wengi. Nakwambia hutamuona mume wako. Paulo hajakosea. Andiko lile hajakosea la Waebrania, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote dunia nzima, ya Teddy na Mwakatoga, na wote muitikie amen, amen. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida hili? Tumepewa maandiko, maandiko ni pumzi. Amina. Maandiko ni pumzi ya Mungu. Unaposoma unaongea na Mungu direct. Kama ndoa yako inakusumbua wewe, funua maandiko. Bwana umesema atamlinda mume wangu. Mimi nataka Bwana nitendee mume wangu awe na hivi na hivi. Tena wanawake, Mungu anatusikia. Na ukisema Mungu, mume wangu nataka barikiwe, au yuko kwenye chuo, kwenye cheo fulani, unataka mimi nataka ongezewe, Mungu anasikia. Maadamu usiwe jambazi. Amina. Maadamu usiwe jambazi. Ukiwa jambazi wewe ni laana moja kwa moja. Hebu fungua kitabu cha Malaki. Labda mimi sio waizi. Wenda mimi nawasingizia lakini sio.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Yes.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ndio. Endelea.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Basi ni maneno matamu, wewe kaendelee kumaliza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajui ulinzi wako wa maisha yako uko kwenye fungu la 10. Kama fungu la 10 hutoi, ulinzi haupo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaheshimu sana. Anaheshimu sana. Anaheshimu sana kwa mtu mtoaji wa mafungu ya 10. Nazungumza hivyo kwa sababu asilimia shetani amekamata fahamu. Watu hata wakipata mshahara wanatoa fungu la 10 la uongo. Pale unakaribisha laana.
Hijapo mchungaji anaweza kakuombea na jasho zikatiririka, lakini Roho wa Mungu ameona, anasema wewe mwizi muongo. Badala ya baraka unashangaa laana ndio inaendelea katika nyumba yako. Maana Mungu ndiye anayetazama na kuona. Amina, kanisa la Bwana. Kwa hiyo lazima tuwe waaminifu. Usomage na maandiko hao akina Anania na Safira walipomdanganya nani mtumishi wa Mungu, kiliwakuta nini? Iliwakuta tendo baya sana. Petro anasema ni hizi kweli? Kweli? Akadondoka Anania kafa. Kakaja na katedi. Eti mwanamke ni hivi? Hata angalia miguu mume wako alikoenda. Akadondoka. Mungu wetu mpaka leo hii hajalala. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Lazima tuwe waaminifu. Maandiko yanasema tuwe waaminifu mpaka kufa. Amina.
Amen.
Napenda kukualika kanisa. Ijapo yapo mafundisho yote, lakini sana mheshimu Mungu kwa ajili ya zaka zako.
Amen.
Zaka ukiwa mtoaji, na kuambia hospitali kwako itakuwa mwiko. Itakuwa mwiko. Labda hata tutakukuta tufua, haya tunapitia tufua na kakichwa, lakini ugonjwa mzito wa kukupeleka rufaa hamna kwako, maana ni chombo kilicho aliye mwaminifu mbele za Mungu. Na Mungu anapenda sana mtu kuwa mwaminifu, mtu kuwa mkweli, mtu mwenye hofu ya Mungu. Hata kushinda ibadani anakuwa na hofu kama amemkosea Mungu dhambi. Lakini kanisa la leo utakuta siku za katikati tumeweka mazoea ndio za kufanya kazi zetu, tunasahau hata lisali moja ambalo limekuwa ni fungu la Mungu, tukamwabudu yeye, maana ametupa toka asubuhi tushughulike na kazi zetu, lakini saa moja tumpe Bwana fungu la kumi. Tumeshindwa kulitimiliza. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Hapa namba 2 anasema kumsikiliza Mungu na kutenda asemayo. Kumsikiliza Mungu na kutenda anayokuagiza. Na Mungu hawezi kushuka akasema na wewe direct. Sisi sio akina Musa. Mungu anasema nasi kupitia Roho Mtakatifu, tukiomba kwamba Mungu tukaseme nini na kanisa lako, ndipo pastor anapewa ujumbe wa kusema na wewe. Ukisikia ule ujumbe na ukautendea kazi, utaona mbingu zikifunguka kwa ajili yako.
Amen.
Utamwona Mungu akikaa na wewe, akiishi na wewe, hata mitaani kwako unapata kibali, wanasema huyu mtu amebadilishiwa jina, ni wa tofauti.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumemsoma hapa Abrahamu. Bwana anazungumza naye. Anasema nataka uende ukawe mkamilifu. Alipoanguka tena kampa, akasema mimi kuanzia leo ukitii na kusikia agizo langu, anasema nitakubadilishia jina.
Yes.
Hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu.
Amen.
Amina.
Amen.
Nasi tunapenda Bwana tubadilishie majina.
Amen.
Haleluya. Waseme huyo saa hizi ameokoka.
Amen. Yes.
Yuko tofauti. Kama ulikuwa unapiga kelele na majirani, wakute hamna kupiga kelele. Wewe ni tabasamu wakati wote, maana kipo unachokitafuta, unataka ukamuone Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana bamo bakorofi na kumipaka. Wakorofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafundisha ni Sunday school. Baadaye utauliza pale ambapo huelewi, maana ndio kawaida kwamba mwanangu umepewa zamani. Sisi hapa tulipo ni kumuuliza Mungu. Kile kinachokutesa ni kumuuliza Mungu kwamba dhamana tuliyopewa hakuna awezaye kuijua ya mtakatifu wa Mungu aliyeokoka.
Yes.
Nasema mimi niomba maombi mabovu, sijakumalizia ushuhuda huu. Nilipofika pale Seventh Day, yule mtoto akakata, akaanza kuachama kama kuku iliyokatwa kichwa, alafu inaachama mdomo inafumba. Nilipofika pale wakasema, mama, sasa mtoto utapitisha wapi dawa? Kwa hiyo mtoto basi chukua taksi impeleke rufaa, kule kuna vyombo vikubwa, hapa hapana, hatuwezi. Hey, nikashindwa. Wakanifunga wenyewe mtoto. Kuangalia mfukoni na 200.
Nikaenda pa taxi, akasema mama umechanganyikiwa? Nikasema ndio. Nipelekee mtoto rufaa. Akasema mama nendaga njia hiyo hapo. Nikaanza kuondoka. Huku nikalia. Baadaye nikakumbuka kama nilivyokuambia kwamba maombi ya baba huyu na mafundisho msipoyabeba, yani basi umemkataa Yesu.
Yes.
Maana Yesu hawezi kushuka akakwambia habari njema, akakwambia jinsi ya kushinda ulimwengu huu, alafu kakataa, basi mbingu kumekushinda.
Amen.
Amina kanisa la Bwana.
Amen.
Mimi nikakumbuka maombi ya mchungaji wangu Mwasemela. Akasema lile utakalolitamka mbele za Mungu Bwana anajibu.
Amen.
Nikakuta limenijia.
Yes.
Nikatamka nikasema Bwana uishie milele. Baba yangu alinifundisha kwamba wewe unajibu maombi. Kama uko Mungu, niko peke yangu natembea. Nasema huyu mtoto mfufue.
Amen.
Mfufue. Sasa nilipoomba maombi mabovu ni hapa. Nikasema nikifika nyumbani afage mtoto. Umeona? Maombi mengine ni feki. Umeona wana wa Mungu?
Amen.
Nikaomba nikasema mfufue mtoto, nikifika nyumbani ndiye afage. Natembea, natembea, nikakuta mtoto amebadilika. Akaanza kana hema vile vile. Nikasema Mungu uishie milele. Nikasema nataka gari linalotoka Chunya la kwanza linibebe linipeleke rufaa. Nimebadilisha mwelekeo. Linipeleke rufaa. Wakasema bukaja gufuta. Nikasema hapana Mungu, hapana, nisamee, nataka dogo dogo. Gari lile likaja kamebeba uresi ka Range Rover. Nikasema asante mama, unaenda wapi? Rufaa baba, mtoto amezidiwa. Panda mama, twende. Kufika rufaa, manesi wakanipokea, nakaingia sijui we mtoto mbona wewe si ulilazwa juzi na yule aliyefuata na huyu kwa hiyo kameambukiza ugonjwa. Naona manesi wakakachoma sindano kimya. Paka saa ngapi? Sijala kitu, nimetoka kujifungua. Baadaye saa 12, maana Mungu anasikia.
Amen.
Nikasema nikifika nyumbani akafage. Maombi mabovu. Na kweli nilifika nyumbani, baada ya kufika nyumbani Mungu akaangalia masaa. Kufika jioni katoto kale kakakata roho. Nikampigia simu wifi yangu yuko Simike. Wifi, mtoto amefariki amenishinda. Wifi yangu kimbia na gari kunibeba. Na kuambia nilipofika nikalia sana. Roho Mtakatifu akasema uliombaje?
Amen.
Uliombaje?
Yes.
Kweli nilisema nikifika nyumbani nisamee Mungu. Kwa hiyo Mungu anasikia, usije ukadharau maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tusiwe kama yule mwanamke. Mwanamke yule alikuwa hajui kuiweka nyumba yake vizuri. Kama ule mfano hai. Waliomba siku zote za maisha yao. Biblia inasema kwamba mfano hayo nasema waliishi kwenye mwembe miaka na miaka hawakuweza kupata mtoto hata mmoja. Mpaka uzee. Kilio chao kikamfikia Mungu.
Yes.
Akamtuma malaika akasema nenda kawaambie waombe maneno matatu. Wasizidishe hapo. Matatu tu wanachotaka nitawatendea. Akaenda malaika akasema jamani muombe maneno matatu nimeambiwa na Mungu. Haya, asante Mungu ametuelewa sasa. Bwana ametuelewa. Wakaanza kuingia kwenye maombi baada hawajajadiliana na Mwafirombe wake. Mwafirombe kwa sababu ana njaa nyingi akasema Bwana heri ungetupa masinia 20 ya wali. Masinia 20 wa na mabakuli ya kuku wa. Hey, mwanamke kuamka. Hati we baba wewe unaomba wali ambao unaoza siku moja tu tukila siku mbili umeoza. Hati wewe mwanaume gani wewe? Wewe mwanaume hadi kichwa chako ngekuwa cha punda. Kichwa cha punda mwanaume. Huku binadamu huku kichwa cha punda. Bado na maombi mangapi jamani?
Limebaki moja.
Na tikuti mawili moja. Hey, kichwa sasa mwanaume hawezi kula wali, ni kichwa cha punda. Anafanya tu ishara kwamba mke wangu niondolee kichwa hiki. Acha ajikanyage yule mama. Ajikanyage. Nikisema baki hivyo hivyo nilete mali, sasa nitakaeje na mwanaume uanje kichwa cha punda? Ile uchungu wa mama tena. Akasema Mungu basi mrudishie kichwa chake. Ombi la tatu yakawa yameisha. Omba, yani fikiri Kabla hujaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kwenye nyumba yenu muwe na mapatano.
Amen.
Tunataka Bwana tutendee jambo fulani. Mkiomba hakika Mungu anafanyeje?
Anasikia.
Anasikia. Amina, kanisa la Bwana.
Amen.
Funga kibwebwe mwanamke, sitaki kujidharau.
Amen.
Wewe ni chombo cha muhimu.
Amen.
Wewe ndiye mjenzi wa nyumba. Bwana hajasema uongo. Anasema yani ukisoma maandiko anasema ni wapate wapi wanawake wenye ustadi, wakilia Bwana anajibu, wakasababisha na waume zao na watoto wao kope zao zikabubujika maji. Bwana ametupa zamana. Amen.
Amen.
Amina, wana wa Mungu.
Amen.
Ametupa zamana. Haleluya.
Amen.
Ambaye naweza nikamfanya hata mume wangu akawa na huzuni kwamba mke wangu amelia sana, kuna nini? Nikikumbuka habari za yule Eli, wakati analia Elikana, analia mke wake, akasema mwanangu unataka nini? Kwa sababu mke wake alikuwa na uchungu mno kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma ile sasa Mithali 1:33.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Sawa. Ndiyo. Bila kuogopa chochote, kwa sababu sisi tu mawakili wa Bwana.
Amen.
Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma ile.
Bwana katika Yoeli 3:9 linasema, tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu.
Ndiyo. Yes.
Amen. Yawe panga na miundu yenu iwe mikuki, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Ndiyo. Haleluya. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Haleluya. Sana na wapenda wa mama, usiwe dhaifu kwenye nyumba yako. Utamponya hata mume wako. Huku anakutana na vigingi, anakutana na dhuruba, anakuja nyumbani nako faraja haipo, unampokea unavyotaka wewe. We mwana wewe we. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Wanawake tutaulizwa. Maana ni injili kukaa na mume nyumbani.
Amen.
Hata watoto wetu wanaiga tabia ile tunazofanya na waume zetu, wanajua mama anampenda baba.
Amen.
Kijana naangalia anasema huyu anampenda baba, anampenda mama, anampenda baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifundishi hewa, nafundisha kile ninachofanya.
Amen.
Hata mume wangu ningekuja naye angesema kweli anachosema. Nikasema Mungu nisaidie, umenipa zamana. Mimi nilimwacha baba na mama, umenipa huyu, lazima nimpeleke mbinguni. Labda yeye ashindwe, lakini mimi lazima nimpeleke.
Amen.
Ndio maana nasema fanya vizuri kwenye nyumba yako.
Amen.
Yaani mheshimu mume wako. Muandalie chakula vizuri, usiwe mvivu. Nashangaa hata wamama wako sokoni nasema nawahi kwenda kuandalia watoto, asemi mume wangu. Nawahi nikawaandalia watoto, watoto nani? Wakati mume ndio mtoto.
Amen.
Amina kanisa la Bwana. Zote hizo ni mbinu za adui, lazima tuzikwepe.
Amen. Amen.
Lazima tuzikatae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatu anasema kubali. Anasema kubali na kutii na utii ili utembee na Yesu. Kubali utii ili utembee na Yesu. Namba 3 hiyo, Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3, mmoja tu. Na mwingine Isaya 1:19. Aliyepata anaweza akasoma.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Sawa. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Neno linasema Mungu anayesema na wewe, anayesema na mimi, anasema mimi nitakupa zana za gizani. Zana za gizani manake nini? Haleluya. Zana za gizani jamani, manake nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, mbona maandiko yako tofauti, yako peupe? Paulo anasema vaeni silaha zote za kumpinga adui. Amina.
Amen.
Maana silaha ni yale maombi, anakupa zana za gizani ambazo shetani hawezi kuona. Ukipiga, kama piga wachawi, piga, hakika wanapigika. Tuma mishale, hakika mishale inaenda.
Amen.
Piga radi, radi inamfikia.
Amen.
Ukisema kanyaga, wanakanyagika.
Amen.
Hizo ni zana za gizani. Sema amina.
Amen.
Bwana ndiye aliyesema nitawapa zana za gizani za kumshinda adui. Lazima tumuweze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pale tu utakapokubali, na Bwana atakutetea.
Yes.
Na hiyo Isaya 1:19.
Amen. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Yes.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Amen.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amina. Bali mkikataa, nini kitawakuta?
Mtaangamizwa kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Simama kwa Yesu wako. Mtetee aliyekuita kwa jina lako. Ni bahati. Wangapi umeona mitaani hawajui, wanaenda kama wanavyotaka wao. Namba 4 anasema uwe hodari anasema uwe hodari kunena na kutenda. Uwe hodari kunena na kutenda. Mathayo 7:21. Namba 5 anasema kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Tusome kwanza hiyo namba 4. Uwe hodari kunena.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Amen. Amen. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Sio wote. Kumbe kweli kuna kumuita Mungu katika roho. Wengine wanasema kwa midomo tu. Sehemu zingine wanasema kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo sisi kumbe kunataka lazima ujiorganize na Mungu kama mtakatifu wa Mungu uliyeokoka.
Yes. Amen.
Nisikilize. Sijui kama hunayo haya. Wewe angalia tu kwenye maombi, ukisema naingia kwenye maombi. Maana shetani, Roho wa Mungu yuko upande wa kulia, shetani yuko upande wa kushoto na hatoki. Ukisoma maandiko anasema Mungu ni roho na shetani ni nini? Ni roho. Kwa hiyo yeye hawezi kukuacha.
Yes.
Wewe pale ni kubuni kwamba hapa ninakaribiwa na adui.
Yes.
Umeinama, unaomba Mungu, utakuta roho nyingine sema, hey, lakini hujafanya kitu fulani, ungeamka ukafanye kile. Hapo shetani anakuondoa kwenye uwepo wa Mungu.
Yes.
Unaanza kusema kweli ngoja niondoke nikafanye kile. Tayari amekuondoa, shetani anasema nimekuweza. Saa zingine umepiga magoti, unasema Bwana nataka kusema na wewe, mimi nafunga. Bwana sema nami. Anakurudishia filamu uliogombana na mtu sijui miaka gani, sijui na mume wako, si imekuwaje? Yaani utakuta kweli tuligombanaga sijui. Tayari umehama kwenye network. Shetani pumbavu. Maandiko yanasema kafunge milango yote.
Amen.
Unapoingia kwenye maombi funga milango, iwepo yaliyokukosanisha.
Yes.
Shetani pumbavu. Saa zingine hata ukilala anakuletea hata ya ubinti, ya ujana ule, yanakuja tu.
Yes.
Jamani, shetani pumbavu. Gundua mbinu zote. Ukiwa unapiga magoti unamlilia Mungu, ukiona imekuja fikra iliyo tofauti na haja ya ambayo unataka kusema na Mungu, kemea kwa nguvu zote. Na kukataa kwamba mimi nasema na Bwana, toka shetani, ukikwazo kwangu.
Amen. Amen.
Jamani, hayajagi hayo yanakuja.
Yanakuja.
Nitifikiri nasema muongo. Hizo zote ni mbinu za shetani ili akuondoe kwenye uwepo.
Yes.
Baada ya kumimina moyo wako ufurike, ndio utashangaa hata masaa yamepita matatu yamepita pitaje?
Yes.
Masaa manne yamepita yamepita pitaje? Wewe hata lisali moja unapiga miayo tu.
Amen.
Hamna ulichokifanya. Unaondoka kapa.
Yes.
Nasema na mtu lakini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Namba 5 ambayo ni ya mwisho, nasema kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Kitabu cha Zaburi 91:14 na 15, mistari miwili.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa.
Ndio.
Na kumweka palipo juu.
Sawa.
Kwa kuwa amenijua jina langu.
Ndio.
Ataniita nami nitamwitikia.
Sawa.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Amen.
Nitamuokoa na kumtukuza.
Amen. Huyu Daudi anazungumza ni wimbo.
Yes.
Anasema madamu ukikubali kumtumikia Mungu, Bwana anasema sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe nitakupandisha hata kwenye tabu.
taabuni, Yes.
Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Unapopitia magumu na mazito, Bwana hawezi kukuacha.
Yes. Amen.